Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado tupo katika kuendelezo wa kuelimishana darasa mbalimbali. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu, lakini pia darasa hizi zilete tija katika ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kukumbusha tena kwamba tumeingia katika mwezi mtukufu wa Muharram ambao ni mwaka mpya wa Kiislamu, mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea sana faida zake na fadhila zake. Sasa ndani ya mwezi huu kuna funga inaitwa funga ya Ashura. Funga ya Ashura ambayo inakuwa ni mwezi 10 Muharram. Wengine wakasema ni mwezi 9 na mwezi 10, siku mbili hizi, lakini wengi wao wakasema Ashura ni mwezi 10 Muharram, yani usiku wa yani mwezi 9 kuamkia mwezi 10 ndiyo inakuwa funga ya Ashura. Kwa ikifika mwezi 9 Muharram kuamkia mwezi 10, maana yake kwamba ile mwezi 10 yenyewe ndio unafunga ile funga ya Ashura. Lakini mwezi 9 kuamkia mwezi 10 kuna dua pale unatakiwa uisome, kisha siku ya pili yake ndio unafunga. Yani ikifika mwezi 9 Muharram ya Ashura utasoma dua hizi ambazo nitakuelekeza, kisha mwezi 10 asubuhi yake unafunga Ashura. Kwa hiyo ikiwa leo ni mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu, mwezi nne, mwezi tano mpaka mwezi 9. Ikifika mwezi 9, usiku wa mwezi 9 kuamkia mwezi 10, usiku ule utasoma dua hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha mwezi 10 asubuhi utaanza kufunga hiyo funga ya Ashura. Kwa Ashura ni siku moja tu, ile mwezi 10 katika mwezi wa Muharram. Kuna wengine wakasema ni mwezi 9 na mwezi 10, kuna wengine wakasema ni kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10. Hizo nitakuja kuzielezea darasa mbele. Ninachotaka kukisema kwamba ikifika mwezi 9 kuamkia mwezi 10 unatakiwa usome dua hii siku ya Ashura. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kheri za siku hiyo. Dua yenyewe inasema hivi: Subhanallah mil al-mizan wa muntaha al-ilmi wa mablagha ar-ridha wa zinata al-arshi la maljaa wala manjaa min Allah illa ilayhi. Subhanallah adada ash-shaf'i wal watri wa adada kalimati llahi tammati kulliha as'aluka as-salamatu birahmatika ya arhamar rahimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyu al-azim wa huwa hasbi Allahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Hii dua utaisoma mwezi 9 kuamkia mwezi 10 katika mwezi huu wa Muharram, inakuwa ni Ashura. Utaisoma wakati wa usiku. Narudia tena, Subhanallah mil al-mizan wa muntaha al-ilmi wa mablagha ar-ridha wa zinata al-arshi la maljaa wala manjaa min Allah illa ilayhi. Subhanallah adada ash-shaf'i wal watri wa adada kalimati llahi tammati kulliha as'aluka as-salamatu birahmatika ya arhamar rahimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyu al-azim wa huwa hasbi Allahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Dua hii utaisoma mwezi 9 kuamkia mwezi 10 wakati wa usiku. Ukimaliza kusoma dua hii utaisoma mara 70. Kwa dua hii utaisoma mara 70 usiku wa kuamkia mwezi 10 Muharram. Ukimaliza kusoma dua hii mara 70, wa sallallahu ala sayidina Muhammad, utamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 7 marat, mara 7. Kwa dua ile utaisoma mara 70, kisha ukimaliza kusoma dua hiyo mara 70 utamswalia Mtume Muhammad mara 7. Thumma taqra'u suratul Ikhlas 1000 marra, kisha ukimaliza kumswalia Mtume mara 7 utasoma suratul Ikhlas qul huwallahu ahad mara 1000. Thumma taqra'u ayatul kursiyu ma'al basmalati, kisha utasoma ayatul kursiyu pamoja na bismillahi mara 360. Ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako yote. Narudia tena, unaisoma dua ile mara 70. Ukimaliza kusoma dua ile mara 70, unamswalia Mtume Muhammad mara 7. Ukimaliza kumswalia Mtume Muhammad mara 7, utasoma Suratul Ikhlasi mara 1000. Ukimaliza kusoma Suratul Ikhlas mara 1000, utasoma Ayatul Kursiyu pamoja na Bismillahi mara 360. Yaani utasoma Bismillahi Rahmanir Rahim, utasoma Ayatul Kursi yote mpaka mwisho mara 360. Kwa kila Ayatul Kursi moja utaanza kusoma na Bismillahi Rahmanir Rahim. Hivi utafanya mwezi 9 usiku kuamkia mwezi 10 Ashura katika mwezi huu wa Muharram. Kwa mwezi 9 usiku utasoma dua hizi. Ukiamka asubuhi mwezi 10 ndio unafunga funga yako Ashura. Ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako yote. Nenda kafanya hivi inshallah, dua hii kariri na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Lakini ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp kwa ajili ya kupata faida kama hizi, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Kwa uwezo wa Allah nitakuunga kwenye grupu na utapata faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.